Kila asasi za kiraia nchini, kila player wa asasi za kiraia nchini anao wajibu wa kulipa kodi kwa wakati na kuwasilisha ritani zake kwa wakati ili kuepuka kutozwa adhabu na riba zilizoainishwa na sheria za kodi husika. Mwongozo huu umefafanua kodi za kawaida na mapato yasiyokuwa ya kodi yanayolipwa na mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Zipo sheria mbalimbali ambazo zimetumika, lakini pia zipo aina mbalimbali za kodi ambazo zimetajwa katika kitabu hiki ambazo zinaeleza ni wapi mashirika haya yanapaswa kulipa kodi, lakini pia ametupa nafasi ya kubainisha ni wapi mnaweza mkapata misamaha na utaratibu gani uweze kuzingatiwa. Jambo lingine ni utatuzi wa migogoro. Kitabu
Sehemu kubwa sisi ni tax collectors. Kwa hiyo tumekuwa ni wadau wakubwa sana, lakini pia katika kufanya jukumu hili la kukusanya kodi tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi za hapa na pale, za kutokujua sheria za kodi, za kutokujua taratibu, mifumo, lakini wakati mwingine pia mifumo na sheria zimekuwa pia ziko hazina mazingira mazuri kwa sekta yetu hii ya isiyojiendesha kwa ajili ya biashara au sekta ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba sheria yetu za kodi zinatambua mlipa kodi kwa ujumla wake, hazijaweza kuweka makundi ya mlipa kodi au mkusanyaji wa kodi. Kwa hiyo sisi kama sekta ambayo ni non-profit tumejikuta kuwa wakati mwingine ni wahanga wa sheria hizi na mifumo, na ndio maana tumeanza michakato ya kutoa elimu, kufanya assessment. Mwaka jana wakati wa NGO Forum hapa tulikuwa na ripoti inayoonyesha hali ya kodi kwa non-profit organization Tanzania. Tulikuta changamoto nyingi sana ambazo zingine ni za kisera, za kisheria, na tumeziwasilisha kwa wizara yetu na zingine tumeziomba TRA. Tunashukuru toka tumeanza kufanya kazi pamoja tumeona mafanikio mengi ambayo TRA imeweza kubadili mifumo, imeweza kuboresha mifumo. Hasa kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo linalalamikiwa ni mfumo huu wa kwetu wa ulipaji kodi kwa njia ya mtandao. Imekuwa ikitengeneza makosa mengi kwa sekta yetu kwa sababu ya hali ya sekta ilivyo. Tunategemea ruzuku kutoka kwa wenzetu, leo huna, kesho huna. Sasa mfumo unamtambua mlipa kodi automatically, lazima uwe unaingia kwenye mfumo. Sasa usipoingia unakuta una penalty na interest. Kwa hiyo tumeendelea kupendekeza mengi, tunashukuru mengi yameanza kufanyiwa kazi, lakini tumeona mabadiliko makubwa sana toka tumeanza ubia huu wa kutoa elimu ya mlipa kura, ya mlipa kodi kwa asasi za kiraia. Tumeona wengi
Kwetu sisi kama Mamlaka ya Mapato TRA, tukio hili ni la muhimu sana, na tukio hili linaonyesha ushirikiano wa karibu kati ya mamlaka pamoja na sekta mbalimbali hapa nchini. Na sekta mojawapo muhimu ni hii sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kama idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano imekuwa ni kiungo kizuri kwa sekta mbalimbali katika kuhakikisha kwamba walipa kodi wanapata elimu stahiki inayohusiana na masuala mbalimbali ya kodi. Na moja kati ya kazi kubwa ambayo idara imekuwa ikiendelea kufanya ni kuhakikisha kwamba tunapata hiki kitendea kazi ili kwa ajili ya kusaidia hizi asasi ziweze kuelewa nini na kitu gani kipo katika masuala ya kodi.